Naitwa Gigo Mhule kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania. Endelea kukupa hongera wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema na umeweza kuungana nasi katika TumsifuMungu, lakini hata wale walio wagonjwa basi tuungane. Leo ni siku ya wapendanao, ni wakati wako kupiga goti, kwa sababu naambiwa moja kati ya upendo wa kipekee kabisa ni kupiga goti kumwombea mwenzako. Basi siku hii ya leo, watumishi wa Mungu, tuitumie basi kuwaombea wapendwa wetu ambao wanaumwa, hata wale waliotangulia mbele za haki, kwani mtu hata akipoteza maisha sio kwamba mimi nitaacha kumpenda, nitampenda milele. Kama Mungu alijitoa kwa maisha yetu milele, kwa nini sisi tuwe na kikomo cha kuwapenda wenzetu? Karibu katika kipindi cha Amka TumsifuMungu, kipengele cha mjadala. Na leo tunaangazia, je, upendo una mwisho? Upendo una mwisho, ikikumbuka leo ni siku ya wapendanao. Hapa hapa tutayafahamu watu wa dunia wanaitafsiri vipi neno upendo, lakini maandiko yanatuambia nini kuhusu upendo. Lakini mimi natakiwa ni nani natakiwa nimpende kwa wakati upi, kwa kikomo kipi? Yote utayapata hapa hapa. Na katika kuliangazia hili ninaye mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa hapa duniani kuwaongoza kondoo, ili siku ya mwisho Bwana Yesu atakaporudi na kumhoji maswali, umefanya nini hapa duniani, ni nani umemwokoa, awe na cha kujibu. Ninaye Askofu Eliabu Sentozi, ni kutoka kanisa la Gilgal Christian Ministry International Pasiansi hapa jijini Mwanza. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Heshima yako baba.
Marhaba.
Karibu baba, siku hii ya leo ni siku ya wapendanao.
Ndiyo, ndiyo.
Kwanza huko ulikotoka wanatafsiri vipi siku hii?
Siku hii ni siku ambayo sana sana tuna kumbukumbu ambalo kimaalum sana ni la kihistoria zaidi, sio la kibiblia. Hii siku ya Valentine inatokana na watumishi wa Mungu waliowahi kuishi kwenye karne ya tatu hapo, wakiwa wanadhihirisha upendo wa Kristo katika nyakati ambazo kanisa lilikuwa linapitia mateso makubwa huko Roma, na mtumishi wa Mungu Valentino aliteswa mpaka kuuawa akimtumikia Mungu na kudemonstrate upendo wa Mungu, na kutokea hapo yale maisha yake na mambo aliyosimamia ndio yakazaa baadaye hii siku ya Valentine.
Tupe siri ya rangi nyekundu katika siku hii, maana naona hata wewe umepiga nyekundu.
Naweza nikasema rangi nyekundu niliyovaa mimi sikuivaa kwa sababu ya neno lenyewe Valentine. Nimelivaa kwa sababu hili ni vazi rasmi la kiaskofu. Mahali popote maaskofu ilikubalika, na sisi tumeikuta kwamba wanavaa mavazi ya zambarau au mavazi mekundu.
Amina, mtumishi wa Mungu, tuende moja kwa moja, neno upendo tunalitafsiri vipi? Kwa kawaida maisha ya kidunia, lakini Biblia inatuambia nini kuhusu upendo?
Katika kawaida ukitaka kulitafsiri na upendo ni hali ya hisia inayofanya moyo wa mtu uvutiwe kumpa nafasi mwenzake ndani ya moyo wake. Kwa Kiingereza tunatumia neno affection. Mtu anapokuwa na affection na mwenzake, hisia zake zinamwelekea mtu katika kumuona ni wa maana, ni wa muhimu kwa maisha yake. Moyo wake unaweza kukumbatia mtu huyo ukamthamini. Maneno hayo yote yanatafsiri hisia ambazo kwa neno moja tunaweza kuziita upendo. Lakini tukija kimungu, Biblia imesema vizuri katika kitabu cha waraka wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 inasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo Biblia imetafsiri moja kwa moja, imemfanya Mungu kuwa ndio tafsiri ya upendo, kwamba definition ya upendo ni Mungu na Mungu ndio upendo.
Amina.
Nani baba napaswa nimpende? Na kumpenda natakiwa niwe na kikomo.
Watu walimuuliza Yesu siku moja kwamba amri kubwa ni ipi kati ya amri zote za Musa zile? Yesu akasema amri kubwa kuliko zote ni hizi: mpende jirani yako, mpende kwanza Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, akili yako yote na nafsi yako yote. Akasema na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa neno jirani, Mungu nadhani haitupi usumbufu kuielewa. Sasa neno jirani, watu wakamhoji Yesu, sasa nani nimwite jirani? Yesu akatoa mfano wa Msamaria mmoja alienda, alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akajikuta ameangukia katikati ya majambazi. Wakamjeruhi, wakamwibia kila kitu, wakamwacha barabarani. Bahati nzuri kapita kuhani, akamkuta yuko ndugu barabarani, akazunguka kando, kaenda zake. Baadaye kapita Mlawi, kazunguka kaenda zake. Baadaye kaja Msamaria. Msamaria akamhurumia yule mtu, akamweka kwenye mnyama wake, kwa maana usafiri kwa wanyama, punda miaka ile. Leo siku hizi ni magari na pikipiki. Sasa kamweka kwenye mnyama wake kwa maana ya usafiri wake. Kwanza akampa huduma ya kwanza, akamwagia kwenye majeraha ya divai pale, kwa ni huduma ya kwanza. Kampeleka mahali pa matibabu na akaahidi kugharimia endapo atahudumiwa na kuhakikisha kwamba amepona vizuri, atalipa gharama. Kwa hiyo Yesu akana atakueleza kwamba tunayepaswa kumpenda ni kila mtu, bila kujali tuna ukaribu naye wa kiasi gani au hatuna ukaribu, ametutendea mema au mabaya, bado tunatakiwa kupenda kila mtu. Tunamjua au hatumjui, tunatakiwa kumpenda.
Kumpenda huku sasa natakiwa niwe na kikomo, kwamba mimi nampenda mchungaji wangu, natakiwa niwe na kikomo.
Kwa tafsiri zote mbili za kupenda Mungu na kupenda watu, zote hazipaswi kuwa na kikomo. Hii ya Mungu nimeshaisema, Mungu ni pendo. Sasa kama Mungu hana kikomo, maana yake pendo halina kikomo. Kama Mungu ni pendo, Mungu hana kikomo, na Mungu ndiye pendo, pendo haliwezi kuwa na kikomo.
Je,
Upendo wa mtu, Biblia inasema pia katika kitabu cha Ibrania sura 13, upendano wa ndugu na udumu. Sasa kudumu nadhani tunafahamu tafsiri yake ni kutokuwa na kikomo.
Upendo tunaupima katika matendo, sivyo?
Ndio.
Ili mimi nijue kwamba mchungaji wangu ananipenda, jirani yangu ananipenda, ni katika matendo.
Ndio.
Haya matendo kwa nini tusiseme yasiwe na kikomo?
Naweza kutumia neno hili kibinadamu, kweli tunaona yanapata kikomo, lakini nitumie neno Kiswahili kizuri, hayapaswi kuwa na kikomo, ingawa mara zingine tunayaona yanakuwa na kikomo. Na huo lazima tuite udhaifu wa kibinadamu wa kumkosa Mungu. Kinachofanya pendo letu linakuwa kikomo, mtu amekuudhi na unaanza kujenga chuki, mtu amekunyima kitu fulani, unajenga chuki, mtu sio ndugu yako, humthamini. Ule ni ubinadamu, na kusababisha ule ubinadamu unasababisha pendo linakoma ni kukosa Mungu. Lakini tukiwa na Mungu halisi ndani yetu, upendo haupaswi kuwa na kikomo.
Lakini kuna sehemu maandiko yanatuambia muwe na kiasi. Kwa nini unasema tusiwe na kikomo sasa? Tuende tu rigi mpaka mwisho.
Hilo neno ni neno linalotafsiriwa vibaya sana. Kwenye hilo neno linapatikana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Biblia inazungumza tofauti ya matunda ya mwili na matunda ya Roho, tunda la Roho. Matendo ya mwili anasema uasherati, wizi, ufisadi na kadhalika, kama yalivyoorodheshwa pale. Lakini nakuja nasema tunda la Roho ni upendo. Kumbuka upendo ndio jambo la kwanza. Mengine yanafuata uvumilivu, utu wema, fadhili, kadhalika kadhalika, mpaka la mwisho kabisa anasema kiasi. Sasa kuna inafuatana neno upole halafu kiasi. Nimekuwa nikisikia watu wakiunganisha upole kiasi. Haikuandikwa upole kiasi, imeandikwa upole koma kiasi. Neno kiasi tafsiri yake ni kujidhibiti, a self control. Usifanye mambo yanayopitiliza katika maisha yako yote, uhakikishe unajidhibiti. Mtakikuudhi Ungemimina matusi kama mashine, lakini hasira hizo zidhibiti. Ulitaka ulipe kisasi, jidhibiti. Moja ya tabia za Roho Mtakatifu ni kumuingizia mtu uwezo wa kujidhibiti.
Wa kujidhibiti. Kwa hiyo mimi nikikosa Roho Mtakatifu inakuwa ni ngumu kujidhibiti.
Kabisa kabisa.
Asante, tuiangalie siku hii ya leo sasa.
Ndiyo.
Ni siku ya wapendanao. Akina nani hasa? Tukiangalia namna watu wa dunia ambao wamekuwa wakiitazama siku hii, lakini hata nyinyi watumishi wa Mungu. Tupe vipengele hivi viwili vyote.
Kama nilivyotangulia kusema kule mwanzo, historia ya neno hili siku ya wapendanao ni la kihistoria zaidi. Na bahati mbaya zilikutana katika utamaduni wa Kirumi na miungu waliokuwa na abudu. Walikuwa na mungu mmoja wanaita God of Fertility, au mungu anasababisha uvunaji na ustawi kwenye masuala ya kilimo. Sherehe zake zilikuwa zikisherehekewa mwezi ambao kwa kalenda za sasa unakutana na mwezi wa pili, katikati ya mwezi wa pili kama ilivyo sasa. Sasa wakati watu wanafanya kumbukumbu za mtumishi wa Mungu Valentine ambaye aliuawa na dola ya Rumi kwa sababu ya Injili na kupingana na baadhi ya mambo yapingayo Injili ambayo dola ya wakati ule ilikuwa inafanya dhidi ya kanisa la Mungu, huku akidemonstrate upendo wa Mungu, watu wakafanya kumbukumbu lake, kwa sababu inaaminika pia kifo hicho kilitokea nyakati kama hizi za mwezi wa pili ambazo kwa kalenda sasa ziliangukia mwezi wa pili. Ndio maana siku ya wapendanao ikapatikana. Kwa hiyo kilichotokea, wakaibadilisha ile iliyokuwa kipagani ya Mungu wa ustawi wa kilimo, wakiunganisha na hii siku ya wapendanao kwa maana ya kazi na maisha ya yule mtumishi wa Mungu. Kama tafsiri ni hiyo, basi kizazi cha sasa kina tafsiri vibaya, kwa sababu kinafanya pendo, watu wanafikiri masuala ya mahusiano hasa ya jinsia ya kike na ya kiume, na pengine si wengi wanaliwaza hilo hata kwenye maeneo ya ndoa zaidi, wanaliwaza katika maeneo mengine ambayo sio hata ya ndoa.
Na kiume.
Kwa hiyo tafsiri ni mbaya na inakiuka hata historia yenyewe ya siku yenyewe ya Valentine.
Kwamba mimi nisipoona ua mezani, nisipoona zawadi, basi mimi siku hiyo upendo umeisha.
Yeah.
Hata sisi Wakristo baba tunatakiwa kusubiri hii siku ya wapendanao ndio tudumishe upendo.
Hapana. Kwa maana ile ile tuliyokwisha kusema, upendano wa ndugu na udumu, maanake ni jambo la siku zote, hautaki kuzimika.
Kwamba ni kitu ehe.
Ukweli Biblia inasema katika kitabu cha Warumi nadhani sura ya 5 mstari wa 5 inasema kwamba pendo la Mungu limemiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Sasa kama pendo laweza kuwa linakuwepo siku nyingine halipo, maana yake tunataka kusema kuna siku Roho Mtakatifu yupo na siku nyingine hayupo.
Lakini mimi baba naendeleaje kumpenda mtu ambaye ananikosea kila siku? Hata kama mimi ni Mkristo, naendeleaje?
Unaendelea kwa sababu Ukristo tafsiri yake ni kuishi maisha ya Kristo, ni kuwa mfuasi wa Kristo. Je, Kristo alipotufia, nikikuuliza swali, tulikuwa tumetenda mema au mabaya kwake? Bila shaka utanijibu tulikuwa tumemtendea mabaya. Kwa nini aliendelea kutupenda wakati tulikuwa tunatenda mabaya? Na kama sisi ni Wakristo na ni wafuasi wa Kristo, maana yake ni tunafuata nyayo za Kristo.
Asante sana baba mtumishi wa Mungu kwa maelezo hayo. Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Amosi Simon nikiwa Bahama Kome Sengerema. Kwa kweli nimebarikiwa sana na mchungaji. Hongera sana baba na asante sana. Kuna huyu hapa anasema asante sana mtumishi wa Mungu. Je, mimi nikimkosea mtu na nikamwomba msamaha asinisamehe, je, ninaruhusiwa kutoendelea kumpenda? Karibu baba.
Labda ni kujibu kwa andiko.
Sawa baba.
Warumi sura ya 12 anasema hivi, mstari wa 17 niendelee mpaka mstari wa 21. Unasema, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa upande wenu. Hili neno kwa upande wenu ndilo nilikuwa nalitafuta. Kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Ikimaanisha unaweza ukajitahidi kufanya amani, lakini upande wa pili usitake kufanya amani. Hiyo wewe isikukatishe tamaa kuendelea kumpenda hata kama yeye anakataa kupokea upendo wako.
Asante, lakini hiyo inatakiwa uwe umeshibishwa sana kiroho. Kama umelegalega ni ngumu baba, hilo lazima tuliweke sawa.
Ndio kabisa, nakubaliana na wewe.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi ni Amka TumsifuMungu. Kubwa zaidi hapa tunaangazia neno upendo. Je, upendo una mwisho? Kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania, nikualike tuelekee jijini Dar es Salaam kwake Athmani Mihula. Athmani Mihula, nikusalimu habari za asubuhi. Sisi mjadala tayari tushauanzisha. Kazi ni kwako sasa, takriban dakika 15 zitumie ipasavyo hapo Dar es Salaam.
Asante sana Gigwa mwana wa Muhule kwa kunipa makaribisho adhimu kabisa kuungana nawe katika Amka TumsifuMungu na kujadili mada inayosema je, upendo una mwisho? Kama ulivyonitambulisha, mimi ni Athmani Mihula na mgeni wangu kwa hapa Dar es Salaam ambaye nitakuwa naye kujadili mada yetu ya leo ni mchungaji Carlos Kirimbai. Huyu anatokea kanisa la MTBC linalopatikana Kisutu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na wewe unayo nafasi mtazamaji kushiriki nasi kutumia namba ambayo unaiona hapo katika runinga. Mwenzangu Gigwa Muhule atakuja kusoma ujumbe wako pale muda utakapo timu. Nikusalimu baba mchungaji, habari ya asubuhi?
Nzuri sana.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Kabla hatujasonga mbele, mimi nikupe nafasi ya kumsalimu mtazamaji wa Star TV na hata kujitambulisha kwa undani zaidi. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Carlos Kirimbai, napatikana hapa Dar es Salaam, makazi ni Tabata. Kanisa liko mtaa wa Kisutu kwenye ukumbi wa shule ya msingi Kisutu. Lakini sehemu kubwa ya huduma yangu sio ya kanisani, sehemu kubwa ya huduma yangu ni kwa mwili wa Kristo. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na nikiwa na mzigo hasa kwa ajili ya vijana na kuzungumza nao neno la Mungu katika muktadha wa uhalisia ambao wanakutana nao.
Basi karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mada yetu inasema kwamba je, upendo una kikomo? Ndio mada ambayo ipo mezani.
Ndio.
Huenda kwamba kuna mtazamaji ambaye anajiunga na sisi sasa hivi hapa.
Naam.
Anawasha runinga yake, anakuta kipindi kipo hewani cha Amka TumsifuMungu na mada je, upendo una kikomo? Wenzetu mwanzo wameeleza maana hii ya upendo.
Naam.
Tumsaidie huyu ambaye anaungana na sisi sasa hivi.
Ndio.
Upendo ni nini?
Upendo ni hisia ambayo inatoka ndani ya moyo wa mtu kuelekea kitu au kuelekea mtu, kama ishara ya ni kiwango gani anakikubali hicho kitu au anamkubali yule mtu, na kwa kiwango gani huyu mtu ana nafasi katika moyo wake. Kwa hiyo ni namna moja ya kuonyesha hisia kwa kitu au kwa mtu, kuonyesha unakikubali, unakipokea au unamkubali au unampokea kwa kiwango gani.
Sasa umeeleza kwamba upendo ni hisia. Je, hizi hisia vitu gani vinachangia mpaka kuwepo vitu kama hivyo hisia? Kwa maana kwamba huu upendo unatengenezwaje?
Unajua, kwanza mwanadamu ni kiumbe cha hisia, kwa sababu mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Na kule ndani kwenye nafsi kuna nia ambayo kwa hiyo anafikiri, kuna utashi ambao kwa huo anafanya maamuzi, alafu kuna hisia. Na moja ya hisia ambazo zinatoka huko ndani ni hisia ya upendo. Na hasa kinachoibua hisia ya upendo ndani ya mtu ni basi tu kunapotokea jambo limefanywa na mtu au kitu amekiona afa akakikubali.
basi anakuta tu anatokea kukipenda, kwa sababu ni kitu ambacho kimeumbiwa ndani ya mwanadamu na yeye aliyetuumba. Amen.
Na unapimwaje? Yaani kwamba labda mfano niseme mwenza wangu ananipenda ama ndugu yangu ananipenda, sababu ni hisia. Lakini mimi nitapimaje sasa kwamba huyu ananipenda?
Ndio. Na hisia ya upendo inapimwa kutokana na vitendo, kutokana na maneno, kutokana na mwenendo anaonionyesha. Okay? Lakini vile vile ni muhimu sana kuzingatia kwamba ile tofauti ya jinsi mwanamume mwanamke, tunasoma upendo kwa namna tofauti. Yaani mwanamke anasoma upendo kwa namna tofauti na mwanamume anavyosoma. Yaani lugha zetu za upendo ziko tofauti. Lakini yani upendo mimi siwezi kujua unanipenda niwe mwanamume au mwanamke, isipokuwa huu upendo umeuonyesha au kwa maneno au kwa matendo.
Umesema hapo kuna utofauti wa kuonyesha upendo kati ya mwanaume na mwanamke.
Yes.
Ungetufahamisha basi.
Kwa mfano, yani mwanamke anavohisi kwamba anapendwa ni tofauti na mwanamume anavohisi kupendwa. Yaani mwanamke unapomsifia mwanamke, unapoonyesha kumkubali mwanamke, unapoonyesha kutambua anachokifanya, ni rahisi sana kujua kwamba huyu mtu ananipenda. Unapompa muda wako, unapomsikiliza, anajua kwamba unampenda. Mwanamume lugha yake kubwa sana upendo ni kuheshimiwa, kustahiwa. Yaani unapomheshimu mwanamume, unapomstahi mwanamume, anajua kwamba huyu ananipenda.
Sasa kuna tofauti gani kati ya upendo wa mwanadamu na wa Mungu? Yaani Mungu, upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu.
Hapatakiwi kuwa na tofauti. Kwa nini hapatakiwi kuwa na tofauti? Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Yaani Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu, ramani aliyotumia ili amuumbe, alijiangalia mwenyewe. Yaani tungesema kwa lugha ya mfano, Mungu alikaa mbele ya kioo, alafu akajiangalia alivyo, ndipo akamfyatua mwanadamu. Kwa kimsingi upendo wa mwanadamu na wa Mungu hautakiwi kuwa na tofauti. Lakini changamoto ya anguko sasa ndio inaanza kuweka tofauti ya jinsi mwanadamu anavyopenda na Mungu anavyopenda. Okay? Na pamoja na kwamba changamoto ya anguko la mwanadamu inaweka tofauti, lakini bado Mungu katika kazi ya ukombozi bado alitamani mwanadamu apende kama yeye anavyopenda. Na ndiyo maana hata kwenye Warumi 5 mstari wa 5, kama ambavyo alitangulia kusema Askofu Sentozi wa Mwanza tuliokuwa tunamfuatilia, pendo la Mungu linamiminwa katika mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu. Kwenye Kiingereza anaiweka vizuri zaidi. Kwenye Kiswahili unahisi kama linamiminiwa ndani, lakini kwenye Kiingereza anasema shed abroad, yani ina maana Roho Mtakatifu ndani yetu anatusaidia kumpenda mwingine kama ambavyo Mungu anapenda. Na kimsingi hakuna mtu amemwona Mungu. Mungu ni pendo. Namna ambayo wewe unaweza ukamjua Mungu ni kwa njia mimi kukupenda wewe kwa namna ambavyo Mungu anakupenda. Wewe hutakaa uhisi upendo wa Mungu moja kwa moja. Mungu unamuona wapi? Unakutana naye wapi? Lakini unauhisi upendo wa Mungu kupitia mimi ninavyokupenda. Na Mungu kwa kulijua hilo, ndio maana kila anayemcha anaweka ndani yake uwezo wa kupenda kwa Roho Mtakatifu.
Je, upendo una msimu? Maana tunafahamu leo tarehe 14 hii watu ndo wanahamasishana kupendana. Wanahamasishana kutendeana mema. Je, upendo una msimu?
Naam. Upendo haupaswi kuwa na msimu. Okay? Lakini unaona kitu kama hichi, kama leo kuna siku ya wapendanao, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa kimsimu. Tuna sekunde, dakika, saa, siku, wiki, mwezi, mwaka. Okay? Kwa hiyo ikawapendeza wanadamu katika mwaka kuwe na siku maalum ambayo wanaita siku ya wapendanao. Lakini kimsingi kwa kweli, ukifahamu umuhimu wa upendo, upendo tunauhitaji siku zote za mwaka. Nafikiri kama kuna kitu ambacho tunakikosa kuliko kitu kingine chochote sisi wanadamu ni upendo. Na ukimwona mtu, unajua hata tunapokuwa ofisini, kwa wanaume inaweza sionekane sana, lakini inaweza kaonekana pia, lakini ghafla tu ukimwona dada ofisini anatabasamu, anafurahi, kachangamka, mara nyingi sababu ya tabasamu yake, furaha yake, changamko lake ni kwa sababu anajua ninapendwa. Na kila mmoja wetu anatamani kujua anapendwa. Unajua sisi wanaume inaonekana kama vile ni wagumu, hata usipotupenda kwani vipi?
Yaani ajali yani.
Yani hatujali. Kwa sababu na hata kwenye maandiko matakatifu kwa namna ya wazi unaona katika mahusiano ya mume na mke, unamwona mume anaamriwa kumpenda mkewe.
Lakini kuna andiko lingine ambalo wengi hawalioni, wanawake wazee wanatakiwa kufundisha wanawake vijana jinsi ya kupenda waume zao. Aha, kumbe hata sisi wanaume tunatamani kupendwa. Mimi ni mwanamume, lakini nataka nipendwe pia, kwa sababu hii ni hisia ambayo inajenga. Hii ni hisia ambayo inanipa afya. Unajua nikiwa hata niko na kacharika huko mtaani nafanya kazi, huku najua kwamba napendwa na mke wangu na watoto wangu na rafiki zangu na ndugu na jamaa. Yaani inayapa maisha maana. Wewe fikiria kaka yangu, wewe uwe unachukiwa, yani hata wewe inakusumbua. Unaweza ukajifanya unapotezea, potelea mbali fulani ananichukia. Hakuna mtu anataka achukiwe. Kila mtu anataka apendwe.
Umeeleza hapo thamani ya upendo, lakini kuna baadhi ya watu unakuta leo yupo mjini huku haonyeshi thamani ya upendo kwa wazazi wake.
Mm. Mm. Mm.
Labda ndo kama leo hii, sababu tena sasa hivi tunajua tuna mitandao, kuna simu janja ndo namweka pale mama, baba, sijui nani.
Mm. Mm.
Hii ina athari gani? Yaani kutopenda wale watu wa karibu, kama hasa mzazi, mtu yaani kuna wengine wapo mjini hapa au naongea ninachokiongea kipo mchungaji, yaani kwamba mtu yupo mjini ana wazazi lakini haonyeshi thamani ya wazazi wake.
Mm. Mm. Amen. Mm. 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 Unajua changamoto kubwa tulionayo ni kwamba hatujui kupenda. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kiafrika, baba Mmasai, mama Mwiraku. Kwa kweli sikumbuki kama kuna siku nimewahi kumsikia baba yangu akiniambia nakupenda au mama yangu akiniambia nakupenda. Sikumbuki. Okay? Sasa unajua ukizaliwa katika mazingira ambayo hulishwi upendo, huna upendo wa kutoa. Yani umeumbiwa upende, lakini hujui jinsi ya kupenda. Kwa hiyo ikanifanya mimi kwenye maisha yangu ninahakikisha namuonyesha mtu ajue kwamba nampenda. Awe ni mke, awe ni watoto, wawe ni washirika na wachunga, lazima wajue kwamba nawapenda. Afu mheshimiwa, unajua upendo na tamaa ni vitu viwili ambavyo vimekaribiana, lakini sio sawa. Upendo hujitoa kwa ajili ya mwingine, tamaa hujifaidisha kwa mwingine. Umeona? Kwa hiyo upendo una tabia ya kujidhabihu. Upendo una tabia ya kujitoa. Kwa hiyo hata mimi katika majukumu yangu ya kichungaji nafahamu namna ya pekee ambayo wale watu nao waongoza watajua nawapenda ni kwa kiwango gani najitoa kwa ajili yao.
Sasa mzazi ana nafasi gani kutengeneza upendo kwa mtoto wake?
Ni kwa kumpenda mtoto wake. Kumpenda mtoto wake, afa wao wazazi wenyewe kwa wenyewe kupendana kwa kuonyesha. Ina maana kwamba unajua watoto wetu pamoja na kwamba tunawafundisha kwa maneno, lakini wanajifunza sana kutoka kwenye matendo yetu kuliko kutoka kwenye maneno yetu. Mm.
Mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu, na mada ambayo unaiona hapa tunaijadili ni je, upendo una mwisho? Mgeni wangu hapa ni mchungaji Carlos Kirimbai, huyu anatokea kanisa la MTBC linalopatikana Kisutu hapa jijini Dar es Salaam. Kisutu hii ya katikati ya mji, hapa ndipo kanisa hili linapatikana. Baba mchungaji, umeeleza sasa hapo upendo, tumeelewa na namna hivi watu tunapaswa kuishi.
Mm.
Huu upendo ambao sasa hivi unatafsirika kwa vijana, maana kama leo vijana wana namna yao ya kutafsiri huu upendo na wana namna yao ya labda kuonyesha huo upendo, ni sahihi?
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Ndo hapo sasa swali, ndo hapo kulipo na mtego mkubwa. Unajua kwa mfano kijana wa kiume anapomwambia binti nakupenda, tukitafsiri kwenye uhalisia wa kile ambacho kipo, kwa kweli ni kwamba huyu kijana wa kiume kwa namna ya kiume amevutiwa na huyu dada. Lengo ambalo liko nyuma ya kumwambia nakupenda ni kwamba aje ampate huyu dada, aje aupate mwili wake. Umeona? Sasa hiyo haijakaa sawa. Ingawaje tunapokuja kwenye ndoa iko sahihi kwamba unamwonyesha mwenzako upendo ili hata mnaposhiriki katika tendo la ndoa, hili tendo la ndoa ni tendo ambalo linatolewa na kupokelewa katika mazingira ya upendo.
Yaani ufuate zile taratibu.
Okay? Na vile vile utakuta hata kwa watoto wa kike anapokuambia kijana wa kiume kwamba nakupenda, lengo lake ni ili apate kitu toka kwako.
Apate fedha kutoka kwako, apate zawadi kutoka kwako, ambaye katika mazingira sahihi ni sawa. Lakini sasa tunatumia kwa namna isiyo sahihi, na tunapotumia kwa namna isiyo sahihi sasa inakuwa haitu upendo, inaitwa tamaa. Ingawaje kwa juu juu zinaonekana ziko sawa, haziko sawa.
Nafasi yenu ni ipi sasa kuyaweka hayo sawa?
Ni kusaidia watu kuelewa, ni kusaidia kuelewa kwa undani maana ya upendo na faida zake na maana ya tamaa na athari zake. Alafu mtu atumie yale maarifa au kujining'iniza mwenyewe au kujistawisha mwenyewe.
Unapofanya mafundisho ama unapokutana na vijana, wewe unawaeleza nini? Maana vijana ndio wahanga wakubwa wa hili. Leo kwa hapa mfano Dar es Salaam hapa ukienda kwenye fukwe hizi idadi kubwa ni vijana na wamejiandaa kufanya yale ambayo Mungu hayapendi.
Yes.
Unapokutana nao vijana hasa kwenye hii neno upendo, wewe unawaeleza nini? Maana wao wana tafsiri zao kichwani humu vijana.
Sasa ndio hiyo, unajua jumla ya namna tunavyoishi inaathiriwa na jumla ya tunachokijua. Biblia inasema aonavyo mtu, Kiingereza inasema afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kufikiri ni kuchakata taarifa. Kutafuna taarifa. Kama unavyokula chakula unakimeza, afu virutubisho toka kwenye kile chakula ndo kinafanya huu mwili. Kadhalika unavyotafuna maarifa, virutubisho chanya au hasi vilivyopo kwenye yale maarifa ndo vinamfanya yule mtu alivyo. Kwa hiyo mimi kama mchungaji ambaye nafanya sana kazi katikati ya vijana, ninafahamu kwamba kijana alivyo usimlaumu, yuko vile alivyo kwa sababu ya anachokijua. Kwa hiyo hebu msaidie kwa kubadilisha anachojua. Ukibadilisha anachojua umebadilisha anavyokuwa. Ndio maana Paulo akawaambia Warumi, anasema msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo kinachomfanya mtu ageuke, badilisha anavyofikiri. Anavyofikiri ndivyo alivyo. Kwa hiyo sasa kama mimi nimekuwa kwamba yani mimi kama mwanamume kuna namna ambavyo nitaonyesha nampenda mwanamke ni kwa kumpa vitu, namna ambaye yeye ataonyesha kwamba ananipenda ni kwa kunipa mwili wake. Sasa lazima kubadilisha hiyo dhana. Ukishabadilisha hiyo dhana, tutabadilisha namna watu walivyo.
Asante sana baba mchungaji. Mtazamaji wa Star TV, huyo ni mchungaji Carlos Kirimbai, anatokea kanisa la MTBC linalopatikana Kisutu hapa jijini Dar es Salaam. Tupo hapa kuangazia, je, upendo una mwisho? Tuweke nukta hapa, nielekee jijini Mwanza kwake Gigwa Muhule ili aweze kutupitisha katika message kile ambacho wewe mtazamaji umetutumia kwa siku ya leo. Tufahamu wewe unasemaje, wewe unatafsiri vipi upendo tunaozungumza, maana leo ndio tarehe 14. Mavazi ya rangi nyekundu yametawala kweli kweli barabarani huko. Basi utuambie wewe unaelewa nini. Gigwa, unaweza ukaendelea hapo. Na wewe naona umepiga vazi jekundu, sijui na wewe ndio hupo huko, basi utatuambia. Haya, kazi ni kwako.
Asante sana Athumani Miula kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Hapana, hili ni vazi tu kama mavazi mengine, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu hapo kwamba siku hii hasa kwa sisi watumishi wa Mungu hatuwezi tukaitumia kwamba ndo kipengele pekee cha leo kuukomaza huu upendo au kuimarisha huu upendo. Upendo ni wa kila siku, kila kunapoitwa leo, mpende jirani yako, mpende rafiki yako, mpende baba yako, mpende mama yako. Sema tu kwamba dunia sasa baba inatubeba. Ni nani sasa anatakiwa tubadilishe hapa? Karibu baba.
Asante sana. Anayetakiwa kutubadilisha kama ambavyo tumezungumza, nimeshukuru Pastor Carlos Kirimbai kutoka Dar es Salaam ameeleza vizuri, na nafikiri anayetakiwa kutubadilisha ni yule aliyegundua kwamba anguko limetokea. Pendo liliumbwa ndani yetu, tuliumbwa katika sura ya Mungu, katika mfano wa Mungu, na tafsiri ya Mungu mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo tuliumbiwa upendo. Nature au asili ya mwanadamu ni upendo. Lakini tulipotezaje? Tulipoteza kwenye anguko. Anguko lilipotokea ndipo kila kitu cha kimungu ndani ya maisha ya mwanadamu kiliharibika na kikapotea. Sasa kinarejeaje? Mungu baada ya anguko lile alianzisha mpango wa wokovu kupitia Yesu Kristo ambaye hatimaye alikuja kuzaliwa, na Biblia inasema hivi katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa mtu akishamkaribisha Yesu maishani mwake, tayari amekaribisha mpango mzima wa Mungu uliokuwa umepotea kule nyuma.
Na pendo ni miongoni mwa vitu vitarudi.
Asante baba. Ambacho nimekuwa nikiamini mimi kama Grace ni kwamba malezi ni sehemu ya mtoto ama mtu yeyote kumpeleka katika anguko. Tukiangalia siku hii ya leo, kuna mama mwingine ana mtoto Mwanza, yuko Dar es Salaam. Mama yuko Dar es Salaam. Leo ameihesabu kama ni siku ya kupokea zawadi kwa mtoto wake. Kuna baba mwingine yupo Njombe, leo anaihesabu ni siku ya kupokea zawadi kutoka kwa mtoto wake. Kwa nini tusiseme kwamba aliyetupeleka kwenye hili anguko ni mzazi mwenyewe?
Unachosema ni sahihi. Unajua, anguko lilipotokea, kilichoharibika ni mfumo. Mfumo wa mwanadamu, namna alivyo, mwenendo, tabia, mitazamo viliharibika. Kwa wazazi nao hawako hivyo kwa sababu wametokea kuwa hivyo, nao walirithi hivyo. Kwa tutaitrace, tutarudi kule kule anguko lilipotokea, ndiko uharibifu. Kwa hiyo ni kitu kinaendelea kurithishwa kutoka kizazi hata kizazi. Labda nitumie maneno fulani mawili niyatofautishe. Neno moja linaloitwa upendo, ambao ndio tunaliongea sasa hivi, na lingine linaloitwa tamaa. Maneno haya mawili, upendo na tamaa, katika lugha ya kawaida ya mwanadamu havitofautiani. Hakuna mtu hata mmoja atakwambia mimi nina tamaa. Aliye na tamaa atakwambia nina upendo, na aliye na upendo naye atakwambia nina upendo. Kwa hiyo tutavitofautisha tu kwa tabia. Kwa hiyo ulichokisema wewe hapo ni tabia. Mzazi nadhani akipewa vitu na mtoto wake
Siku hii kupewa zawadi sio dhambi, lakini siku hii sasa.
siku hii hakuna ubaya, ni wajibu. Kwa nini we siku hii na isipofanyika kutokee shida? Unaweza kudhani ni upendo, lakini ndani kuna element ya tamaa.
Asante. Anasema ndio kabisa, upendo una mwisho. Maana unaweza ukampenda mtu halafu akaja kujua kwamba unampenda akazidisha dharau. Mimi ni Masanyiwa wa Nyantimba, Chato, Geita. Ni mtazamo wake baba.
Ndio.
Kwani ni kweli mtu akigundua kwamba unampenda anaweza akakudharau?
Kama nilivyosema, haya mambo ni tabia tu ya mtu.
Asante baba. Naitwa Shedraki Ahazi Mwa Twino kutoka Mbeya, Mwakaleria. Hivi ni kwa nini vijana wanampenda mama kuliko baba? Inatokana na nini? Watumishi wa Mungu mtusaidie jamani. Kijana naye kaona aulize.
Yeah.
Kwa nini mama apendwe zaidi?
Jambo hilo nadhani liko katika asili na linakaa ndani ya maumbile zaidi. Kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu wa kiume au mtu wa kiume na tofautiana na wa kike, na wa kike pia tofautiana na mtu wa kiume, na vingine tunakuja kuviona ukubwani, lakini wakati mwingine vingine vinadhihirisha utotoni. Ni kweli kabisa kuna huruka ya vijana au watoto wa kiume kuwa karibu na mama zaidi, na watoto wa kike kuwa karibu na baba zaidi. Na hilo jambo mimi ningefikiri halikukosewa, ni Mungu alitengeneza liwe hivyo, na pengine ni njia ya kuwalinda. Unajua, mtu akiwa anapenda binti yake na kamfanya kuwa karibu, ni rahisi sana binti huyu kutoingia kwa haraka kwenye vishawishi ambavyo vijana wengine wanaingia, kwa sababu ule upendo wa baba yake, ule ukaribu wa baba yake ni kama unafunika vitu fulani.
Kwa anatembea kifua mbele, kuna mwanaume mwingine ambaye ni babangu ananipenda.
Ananipenda. Kama ni zawadi ningetaka kwa watu, baba ananipa, simu ananinunulia, nini ananifanyia, unakuta yuko salama zaidi. Na vijana wa kiume kadhalika.
Asante sana. Naitwa Stafford Sila kutoka Geita Katoro. Nipo makini kwenye kipindi kizuri cha Amka TumsifuMungu. Asanteni sana watumishi wa Mungu kwa ufafanuzi huo. Ni kweli vijana tumekuwa tukianguka sana kwa sababu tumekuwa tukiamini siku hii ndiyo siku pekee ya kuwatafuta wapenzi wetu. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema, mimi naitwa Elia Samson kutoka Kigoma. Upendo hauna mwisho, maana kwa unampenda mtu hata akakukosea huwezi msahau, maana ya upendo ni kwamba hauna kikomo. Tunaambiwa samehe 7 mara 70, na ukishamsamehe basi unaendelea kumpenda. Kuna huyu hapa anasema, hongereni sana Star TV kwa kipindi kizuri. Naomba kumuuliza askofu, je, siku hii ya leo mimi niitumie kufanya nini? Karibu baba.
Ndugu ambaye umetutazama na kusikiliza na kuuliza swali, ni kushauri siku ya leo. Kwanza ni siku ya Jumapili. Bahati nzuri sana Valentine Day ya mwaka huu imeangukia Jumapili. Kwanza kabisa nenda kanisani, usikilize neno la Mungu, jifunze kumpenda Mungu zaidi, na kutoka kwenye neno la Mungu utajifunza kuwapenda na watu wengine.
Lakini pia atatusaidia mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam hapo Athumani Mihula, kama unatufuatilia, Mchungaji Kirimbai atatusaidia siku hii ya leo, watumishi wa Mungu ama Watanzania waitumie kufanya nini? Mchungaji, ni kweli mimi ni mpanda mimi nampenda mke wangu. Inafikia mahala nashindwa kumuadhibu kwa makosa madogo kutokana na kwamba nampenda. Asante sana. Huyu anaitwa Haji. Kuna huyu hapa anasema, mimi mtumishi Yohana Isaac kutoka Dar es Salaam. Upendo wa Mungu hauna mwisho kwa sababu Mungu alitupenda akamtoa mwanawe wa pekee. Basi twajifunza kuwa tupendane na kusameheana panapokuwa na tofauti, kutimiza ahadi ya Bwana. Asanteni sana kwa kipindi kizuri. Lakini kuna huyu hapa anasema, asante sana mtumishi kwa ufafanuzi. Mimi ni Christopher Mwanjoka wa Tukuyu, Mbeya. Kwa nukta hiyo nikupeleke kwake Athumani Mihula. Athumani Mihula, takriban dakika 8 uzitumie hapo Dar es Salaam. Lakini kuna swali kwa mtazamaji wetu anauliza, siku hii ya leo sasa, kama mlivyosema vijana wamekuwa wakitafsiri tofauti siku hii ya wapendanao, kumbe hata mtumishi mwenzako unaweza ukampenda ukatumia siku hii ya leo kumpa zawadi, lakini upendo wa Mungu hauna kikomo kama ulivyosikia. Je, mtumishi wa Mungu, siku hii ya leo waitumie kufanya nini sasa ili tuenende katika mazingira yaliyo mazuri kabisa ya kudumisha upendo, lakini pia kuimarisha mazingira ya wokovu, kwa sababu Bwana Yesu alitufia msalabani ni kwa sababu alitupenda. Kwa nini sisi tuuvunje sasa huu upendo ambao tuliachiwa? Kwako Athumani Mihula.
Asante sana Gigwa Muhule kwa kutupitisha katika kile ambacho mtazamaji kwa siku ya leo ametutumia. Nasi hapa Dar es Salaam tulikuwa tunafuatilia hatua kwa hatua kusikia watazamaji wanasemaje. Moja kwa moja bila kupoteza muda nielekee kwake Mchungaji Carlos Kirimbai kuelekeza swali ambalo limeulizwa na mtazamaji, na wewe pia Gigwa umelikazia hapo. Siku ya leo itumike kufanya nini, Mchungaji Kirimbai?
Ni kuthibitisha tu ule upendo, kuhakikisha wale watu ambao unawapenda wanajua. Waambie tena, watumie message, wapigie simu, waambie una nafasi ya kufanya kitu cha kuonyesha unawapenda, fanya hivyo. Onyesha upendo bila kuwa na ajenda yote ya siri nyuma yake. Jitoe kwa ajili ya wengine. Yani tafuta mtu ajisikie anapendwa na wewe.
Na kuna athari gani hapo? Maana kuna kitu umekizungumza hapo cha msingi na cha muhimu. Kuna athari gani hapo kwamba mtu anaonyesha upendo, tunaona kwamba huyu anaonyesha upendo, kumbe ana ajenda nyingine nyuma yake?
Ile sasa inakuwa sio upendo. Ni kama alivyotangulia kusema Askofu Sentozi, sasa ile ndio tamaa. Tamaa inafanya kitu ikiwa na ajenda nyuma ya kufaidika katika kile ambacho unakifanya. Lakini upendo unajitoa, unajitolea, unajidhabihu kwa faida ya wengine.
Upendo hauna mwisho, tunakubaliana hapo.
Hauna mwisho.
Unalindwaje sasa? Maana upendo si unapanda na kupungua.
Naam. Upendo kama ukitutegemea tu sisi wenyewe wanadamu, unapanda na kuteremka. Ziko changamoto ambazo zinaweza zikaja zikaathiri upendo tulionao. Sasa ndio maana tunazungumza kama ni kwa Kiingereza the God factor. Yaani sehemu ya Mungu kukusaidia. Tambua kwamba unatakiwa kupenda pasipo kikomo. Tambua kama mwanadamu ziko changamoto ambazo zitakufanya ushindwe kupenda pasipo kikomo.
Lakini tambua vile vile, pamoja na uwepo wa changamoto, yupo Mungu atakaye kusaidia kupenda bila kikomo. Sasa hapo ibada yako binafsi na mahusiano yako binafsi na Mungu yatakusaidia sana kwenye eneo hilo. Kwa sababu unapokuja mbele za Mungu usije kiuongo. Mungu, huyu amenikosea, huyu amenitendea jambo, najua napaswa kumpenda, lakini hapa Mungu nashindwa kumpenda, nisaidie nimpende.
Kuna mtazamaji mmoja alizungumza kwamba shida kwamba kuna mwingine akishaonyeshwa anapendwa tu ndio shida inaanzia hapo.
Huwa mtu ukiona anapendwa alafu anaonyesha hisia za hasi, huyu mtu ana tatizo la kisaikolojia. Ana tatizo la kisaikolojia. Na ni tatizo la kisaikolojia ambayo limetoka kwenye mazingira. Unajua mazingira, kaka yangu, mazingira ya familia, mazingira ya ajabu sana. Yaani nyumba ya ibada ya kwanza ni familia. Yaani tunajifunza vitu vingi sana pale kwenye familia. Sasa kama kwenye familia unaona mtoto anajifunza baba anajitoa kwa ajili ya mama, alafu mama anaonyesha nyodo. Asipokuwa makini atafikiri kwamba okay, kumbe yani ni kujionyesha unanata. Unapopenda unajionyesha unanata, kumbe ni kitu cha muhimu. Yani ukipendwa unafurahia kwamba unapendwa. Na unajua upendo ni kitu ambacho unahitaji reciprocate. Yani unapokea na kurudisha.
Na unatoa.
Sasa yani ni hivyo.
Inakuwaje hapa tumalize na hili. Na kuna mengine, kuna kama mawili tumalize nayo. Inakuwaje mtu labda umempenda mtu akakufanyia kitu ambacho si sahihi, unaumia na kulia.
Yani sasa ile kuumia na kulia, hiyo ndio ishara sasa kwamba unampenda. Mtu akikufanyia majanga alafu sikii chochote, usiniambie unampenda. Ina maana hujampa.
Yaani akiuliza bwana
Unajua ukimpenda mtu unamfungulia sehemu fulani ya maisha yako ambayo inaitwa moyo. Moyo ni delicate sana. Unaumia kwa sababu umefungua moyo. Yaani mlango wa moyo wako uko wazi. Lakini mimi kama sikupendi, sijakufungulia moyo wangu. Kwa hiyo utafanya vitu ambavyo napaswa kuumiza moyo wangu. Na nisiumie kwa sababu sijakupa nafasi huko kwenye moyo, maana hapo unaweza ukaniumiza. Lakini ukiona umefanikiwa kuniumiza, tambua kwamba ninakupenda. Alafu kitu kimoja cha muhimu sana ni kwamba nikikupenda haimaanishi kwamba hutaniumiza. Wewe ni mwanadamu. Unajua sisi wanadamu tuna maanguko limesababisha mapungufu mengi sana. Na upendo ukiumia bado, Biblia inasema moja sifa za upendo, hauhesabu makosa afu haushindwi kitu. Bado kama umekomaa kwenye eneo la upendo utajua kwamba okay, ninasikia hivi ninavyosikia kwa sababu ninampenda. Sasa Mungu ameweka kwenye equation ile kusamehe na kuachilia.
Sawa. Kuna mtazamaji, nimalize na hili. Mtazamaji anasema bwana, mimi nampenda mke wangu ingawa ananikosea, lakini nashindwa kumwadhibu. Sahihi. Kumwadhibu mkewe eti kisa kukosea.
Mke wako sio mtoto wako wa kumwadhibu. Sawa eh? Mke wako ni mwenzi wako, akikosea kama ambavyo wewe pia unakosea, mnasaidiana. Na kimsingi kwa kweli, unajua wapendanao mume na mke ni kama hii mikono yangu miwili. Si unaona haya mapungufu haya na huyu ana mapungufu, lakini ikija pamoja hii mikono, mapungufu ya huyu yanazibwa na huyu, ya huyu yanazibwa na huyu. Kwenye ndoa hatuji kuadhibiana. Hapana, kwa sababu wewe sio mzazi wa huyo mtu, ila kwenye ndoa tunasaidiana.
Msaidiana. Sawa sawa. Haya, mtazamaji wa Star TV, huyo ni mchungaji Carlos Kirimbai anahitimisha hivyo, kwenye ndoa hakuna kuadhibiana, ila kwenye ndoa kuna kusaidiana. Gigwa, chukua hiyo, najua ulikuwa ufahamu. Mchungaji akakusaidia hapa. Kwenye ndoa, nirudie tena, kwenye ndoa hakuna kuadhibiana, bali kwenye ndoa kuna kusaidiana. Langu jina ni Athumani Mihula, kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, msimamizi ni Wilson Kibugu, piga picha Freddy Sike, fundi Freddy Spo. Mimi niseme asante sana kwa kuungana nasi kwa siku ya leo. Mgeni wangu alikuwa mchungaji Carlos Kirimbai, anatokea kanisa la MTBC linalopatikana Kisutu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mimi sina la ziada, nikutakie tu maadhimisho mema ya siku hii ya wapendanao, lakini hakikisha unaadhimisha kwa kufuata kanuni na taratibu za Mungu. Usivuke mipaka, maana furaha ikivuka mipaka inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa heri na asubuhi njema kwako Gigwa Muhule kwa ajili ya kuhitimisha kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu.
Asante sana Athumani Mihula na Mchungaji Carlos Kirimbai. Nitamtafuta ili nijifunze mengi zaidi. Naona hapo Umekomelea msumari kabisa kwamba na mimi nilishike, nami nimelishika kwa asubuhi ya leo, kwa sababu mwanafunzi mwema ni yule mwenye kujifunza kutoka kwa mwalimu wake. Mtumishi wa Mungu, kuna huyu hapa, kuna ujumbe hapa nilikuwa naupitia. Anasema, mimi naitwa Joan wa Maswa, simpendi mume wangu kwa sababu ana mapungufu mengi na hataki kurekebika. Karibu baba,
Asante.
msaidie huyu Joan.
Nadhani tumemaliza kusikia watu wanapokuwa wameoana, ni vizuri sana kila mtu kugundua kwamba hakuoa mtu ambaye ni zaidi ya mtu. Mtu aliyeoa au aliyeolewa ni mtu. Mtu ana mapungufu. Degree za mapungufu zinatofautiana. Na Mungu anapounganisha mtu au mtu anaposema niko tayari kuolewa au niko tayari kuoa, maanake anasema niko tayari kukabiliana, kubeba, kumudu mema, lakini pia na mapungufu nitakayoyakuta kwa mwenzangu. Sasa kinacholeta shida kwa watu wengine ni kwa sababu wanakuwa na mtazamo wa kutaka kumbadilisha mwenzake kwa nguvu, badala ya kujiwajibisha, mimi nifanyeje niwe mzuri kwa mwenzangu.
Ni fiti kwenye hayo mapungufu.
Biblia inasema hivi, aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya mmewe, ampendezeje mmewe, sio apendezweje na mmewe. Aliyeoa hujishughulisha na mambo ya mke wake, ampendezeshe mke wake, sio apendezweje na mke wake, yeye ampendezeje. Kwa ningemshauri nani huyo Joan, yeye ashughulike tu na namna gani ampendeze huyo bwana, kwa sababu hatuko pamoja nao, hatuwezi kujua kwa nini huyu anafanya hicho anachofanya.
Joan. Asante sana. Mwenye upendo wa kweli ni Mungu pekee. Wanadamu hawa wa sayari ya tatu ni pasua kichwa. Leo atakwambia nakupenda, kesho anakwambia hufai. Mimi imani yangu naiweka kwa Yesu, yeye jana na leo na milele. Anaitwa Geoffrey Kipoma kutoka Mpanda, Katavi. Na huyu hapa anasema, kwa majina naitwa Christina Mtwa, natokea Dar es Salaam. Naomba kuuliza swali, kwa nini watu wengi wanapenda uongo kuliko ukweli? Asante, hilo nadhani tutalijadili siku nyingine, nafasi ya ukweli katika Kristo. Naitwa Marco Bukerebe, niko Kemondo. Mimi nafikiri siku hii ya wapendanao watu wangeadhimisha kwa kuwasaidia watu wenye mahitaji kama wagonjwa. Hitimisha nawe baba.
Kwanza nitangulie kwa kukubaliana na msemaji wa mwisho. Ni kweli kabisa, mwanzo nisema tuitumie kwa kusali, lakini la pili ni hilo, tutumie kusaidiana, hasa pale tunapoona mahitaji yapo kwa wengine. Lingine amelisema mchungaji Carlos, amesema pia tutumie nafasi hiyo kudhihirishiana ule upendo kivitendo. Nimalizie kwa kusema tujitahidi kuepuka confusion au mchanganyiko huu unaofanya watu kutotofautisha kipi ni tamaa na kipi ni mapenzi au upendo. Wengi ambao leo wana majeraha, wengi ambao leo wamejiua, wengi ambao leo wamekata tamaa, wengi ambao leo wamevunjika mioyo, ukifuatilia wanasema ni mapenzi yamenifanya nimefikia hapa. Lakini kama utakwenda kunyambulisha vizuri na kudadavua vizuri, utagundua kulitokea confusion kule mwanzo. Kuna kitu kilikuwa ni tamaa kikachanganywa kikaitwa mapenzi. Sasa tamaa ina tabia zake na mapenzi yana tabia zake. Mapenzi yanadumu, hayashindwi, hayahesabu mabaya na kadhalika. Tamaa ni temporary, ni ya muda. Tamaa inahama, leo iko kwa huyu, kesho iko kwa yule, kesho iko kwa yule.
Kama nilianza kumpenda akiwa amebana nywele hivi kama Grace, siku nikimkuta amesuka twende kilioni, simpendi tena.
Sio huyo tena. Unaona kama.
Asante sana baba, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, na Mungu aendelee kukuinua Ili sasa hata sisi tunaopambana siku moja tuitwe mke mwema, mume bora, tuweze kujifunza kupitia kwenu.
Asante sana. Amen.
Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Star TV ambao umeungana nasi toka mwanzo hadi mwisho. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia, je, upendo una mwisho? Ni kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Nimekufikia hapo mtazamaji wa Amka TumsifuMungu kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Makuliga, lakini Felista Kuligila amekupitisha katika the profile siku ya leo. Elisha Ndalo, asante sana kwa ushirikiano wako, na mafundi niwashukuru sana kwa kuhakikisha mimi na mhudumia Mtanzania kwa siku hii ya leo anajifunza kupitia Amka TumsifuMungu. Tuitumie siku hii kudumisha upendo ambao aliuacha Bwana Yesu Kristo, lakini pia ikiwezekana uwasaidie wale wenye uhitaji. Kuna wengine hawawezi hata kutembea, kuna wengine hawawezi hata kula chakula, kuna wengine hawana uhakika wa kula siku ya leo. Uko wapi ambaye unasema una upendo wa dhati? Upendo huo upeleke kwa wenye uhitaji. Sina la ziada kutoka hapa Ilemela, Mwanza, Tanzania. Nikutakia Jumapili njema, nami nasema Mungu akubariki.